Kuna hii hapa clip ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, na hii imetoka kwenye ukurasa wa Snapchat wa msanii Zuchu, au vipi bwana? So hii hapa ni clip ambayo Zuchu yupo na Diamond, by the way, of course wamepumzika ndani, au sio? So hapa kwenye caption Zuchu ameandika jibu lake kama hospitali siji, au sio bwana? So hapa anachomwambia Zuchu, anamwambia Diamond kwamba anahitaji kwenda kufanya surgery ya kuongeza matiti, au vipi bwana? Anaona matiti yake kama ni madogo hivi, au vipi? So anamwambia mzee Chibu, sikia, anahitaji kwenda kuongeza matiti yangu, kwa hiyo hakikisha kwamba unalipia upasuaji na vitu kama hivyo, nitatumia pesa zako, umenielewa vizuri, kwa sababu mchumba wake unajua. So anajaribu kumuomba hapa na kumwambia kwamba unaonaje nikienda kufanya hiyo surgery, lakini pia utanilipia. So ni clip ambayo inatembea kwenye mitandao sasa hivi, kila mmoja kwa namna yake akijaribu kudiskasi ama kuzungumza hiki ambacho Zuchu na Diamond wanakizungumza hapa. Okay, huyu anasema yawe makubwa kidogo, quotation ambacho Zuchu amekizungumza hapa. Huyu anasema da, hawa hawana story sasa hivi, Makonde kashawashona huku kawafunga midomo. Okay, huyu anasema Harmonize hajuagi kuongea taratibu. Huyu anasema hizi kuku zimefunikwa kwa shughuli ya Makonde kumleta rais pale Mlimani City, chezea Makonde wewe. Okay, huyu anasema jamaa anavyoongea sasa, au sio? Huyu anasema hawa wanatufundisha nini sasa kama vioo vya jamii? Okay, yeye amezungumza hivyo kwa upande wake. Huyu anasema da, sajali ya manyonyo kwa maana ya sajali ya maziwa. Okay, huyu anasema cha ajabu nini, tafuta hela acha majungu. Amejibu kwenye comment ya moja ya mtu ambaye ameposti hapo. Huyu anasema dunia ya leo. Huyu anasema my favorite couple. Hicho ndicho ambacho Zuchu amemwambia Diamond, au vipi bwana? Anahitaji kwenda kufanya upasuaji wa kuongeza maziwa. Tuambie wewe kwenye comment yako hapo hiki ambacho amekizungumza Zuchu, lakini pia reaction ya Diamond hapo, au sio bwana? Hapa ni VOT Entertainment, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Nataka kwenda kufanya surgery ya manyonyo.
Unaona utafanyaje manyonyo yako watu surgery?
Nifanye makubwa kidogo.
Okay.
You still love me?
Utakipenda kipenda.
So I should go. You pay for the surgery?
Yes.
Okay. You will?
Au unaonaje?
You gonna pay for them titties? For the new titties.
Naenda kupata kansa baada ya kusumbua.
So utanilipia? Nitatibiwa kwa hela zako.
Good.
Utaniuguza, utatafuta mpenzi mwingine wa kujishikiza.
Ana kuguza au kunajishikiza.
Kama uko mgonjwa.
Kazi na dawa.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.